Kuna wapenzi hudanganyana kwamba wanahitaji sayari ya peke yao ili wakaishi mbali na macho ya walimwengu. Je, ulishawahi kujiuliza ni sayari gani inaweza kukufaa? Ulishawahi kufikiria kuhusu sayari yenye milima mirefu kuliko Everest na mabonde mapana kuliko bonde la ufa la Afrika? Je, ni kweli kuna sayari ambayo imetajwa sana kwenye filamu za kisayansi, vitabu vya hadithi na hata mipango halisi ya kusafirisha watu wakaishi huko? Sayari hii inaitwa Mars, sayari inayojulikana kama sayari nyekundu. Kwa miaka mingi Mars imekuwa kama jirani yetu wa karibu, anayevutia macho ya wanasayansi na wanaanga. Wakati mwingine huonekana angani kama nyota inayong'aa kwa wekundu, lakini si nyota, ni sayari halisi. Mars imekuwa gumzo kubwa duniani, si tu kwa sababu ya rangi yake ya kipekee, bali pia kwa sababu ya kile huenda ikawa nacho, mazingira yanayofanana kidogo na dunia na historia ya kuwa na maji. Makala hii itakuchukua hatua kwa hatua kupita katika mambo ya kushangaza kuhusu sayari ya Mars. Tutajua ni kwa nini wanasayansi wanaamini huko kunaweza kuwa na viumbe wa zamani. Tutachunguza hali ya hewa, milima yake mikubwa, na pia tujue kwa nini tajiri Elon Musk na NASA wanahangaika kuifikia kwa haraka iwezekanavyo. Bonyeza neno subscribe sasa ili kujisajili kwenye orodha ya watu wenye akili wanaotaka kwenda kwenye sayari ya Mars. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi.
Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unayoweka mtandaoni bila kona kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi hivi, nitakupa mentorship ya miezi miwili yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu.
Mars ni moja ya sayari za kushangaza sana kwenye mfumo wa jua. Inaonekana kama duara jekundu angani, lakini ndani yake kuna historia ndefu ya kijiografia na mazingira yanayofanana kidogo na dunia. Ingawa ni sayari isiyo na viumbe hai wanaojulikana hadi sasa, Mars imevutia watafiti na wanaanga kwa miongo mingi kwa sababu ya tabia zake za kipekee. Rangi nyekundu ya sayari hii inasababishwa na uwepo wa madini ya chuma kwenye uso wake. Chembe-chembe hizi za chuma zilichanganyika na oxygen na kutengeneza kutu ya chuma, yani iron oxide, ambayo inafunika uso wa sayari nzima. Hebu fikiria msumari wa chuma uliokaa kwenye maji ukakolea kutu ya rangi nyekundu. Sasa tafakari rangi ya kutu hiyo ndo iwe kwenye mchanga wa sayari nzima. Katika sayari hii kuna mlima mrefu kuliko mlima wowote kwenye sayari zilizopo kwenye mfumo wa jua. Mlima huu unafahamika kama Olympus Mons, mlima mkubwa wa volkano. Mlima Olympus ni mlima mrefu zaidi kwenye mfumo wa jua, ukiwa na urefu wa kilomita 21,000 kutoka msingi wake hadi kileleni, na hiyo ni zaidi ya mara mbili ya mlima Everest ambao ni mlima mrefu zaidi duniani. Upana wake unafikia kilomita 600, umbali ambao unazidi kutoka umbali wa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ingawa ni mlima wa volkano, hauonyeshi dalili za kulipuka tena kwa sasa, lakini inaaminika kwamba uliwahi kulipuka mamilioni ya miaka iliyopita. Ukiachana na mlima, kwenye sayari hii kuna bonde linaloitwa Valles Marineris, bonde kubwa kuliko bonde la ufa la Afrika. Bonde hili lina urefu wa zaidi ya kilomita 4,000. Upana wake katika mahali pengine hufikia hadi kilomita 200, huku ikiwa na kina kinachoweza kufikia kilomita 7, ambao ni sawa na kina katika maeneo fulani ya bahari ya Hindi. Kama tungeliweka bonde la ufa la Afrika ndani ya Valles Marineris, basi bonde la Afrika lingeonekana dogo kama mto ndani ya bahari. Hii inaonyesha ukubwa wa ajabu wa miundo ya kijiografia iliyopo kwenye sayari ya Mars. Wanasayansi wanaamini kuwa bonde hili liliundwa kutokana na kuvunjika kwa uso wa Mars, labda kutokana na mabadiliko ya joto au shinikizo ndani ya sayari, au labda ilikuwa ni njia ambayo maji au barafu ya kale iliwahi kupita. Mars ni sayari yenye baridi kali sana, hali ya jangwa na dhoruba kubwa za vumbi.
Joto la kawaida ni chini ya sentigredi negative 60 na linaweza kushuka wakati wa usiku na kufika mpaka sentigredi negative 125. Hiyo ni baridi ambayo binadamu na viumbe wengi hawaiwezi. Dhoruba za vumbi muda mwingine hupita katika uso mzima wa sayari na kudumu kwa wiki au miezi. Katika sayari hii kuna maeneo ya barafu kwenye nchi ya kaskazini na kusini, yani polar ice caps, na barafu hizi huonyesha kuwa kuna maji yaliyowahi kuwepo kwenye sayari hii. Tatizo kubwa kwa binadamu kuishi katika sayari hii ni hewa ambayo haitoshi kwa maisha ya binadamu. Anga la Mars lina hewa ya carbon dioxide ambayo ni zaidi ya asilimia 95, wakati binadamu anahitaji oxygen. Hali ya hewa ya shinikizo la chini sana, hivyo binadamu hawezi kupumua bila vifaa maalum. Katika sayari hii pia hakuna ulinzi wa kutosha dhidi ya mionzi ya jua na cosmic, tofauti na dunia yetu inayolindwa na tabaka la ozone, Waingereza wanaita ozone layer. Licha ya changamoto zake, sayari ya Mars ina mambo ya kuvutia yanayofanana na ulimwengu tunaoishi. Safari hii ina majira kama masika, kiangazi, kipupwe na vuli, lakini kila moja linachukua muda mrefu zaidi. Muda wa siku moja katika sayari ya Mars ni karibu masaa 24 na dakika 37, karibu sana na dunia yetu, huku mwaka mmoja wa Mars ni karibu siku 687 za dunia. Kutokana na mfumo huo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, tunaweza kuishi huko? Swali hili limekuwa kichocheo kikuu cha ndoto nyingi za wanasayansi na hadithi katika miongo mingi. Je, siku moja binadamu wataweza kuishi Mars? Hakuna jibu la moja kwa moja, lakini hatuwezi kusema hapana. Changamoto watakazokutana nazo binadamu ni kwamba, changamoto ya kwanza ni hali ya hewa ya Mars ambayo ni baridi kali sana, ambayo nimekueleza katika muda wa kawaida joto huweza kufikia sentigredi negative 62 na wakati wa usiku ikafika mpaka sentigredi negative 125. Kwa kulinganisha na hapa ulimwenguni, hii ni baridi kali kuliko hata iliyo katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Changamoto nyingine ni kwamba hakuna hewa inayofaa kupumua. Kama nilivyokueleza kuwa Mars ina asilimia 95 ya carbon dioxide. Hii ni hewa ambayo binadamu hawapumui na inaweza kuwa sumu. Hakuna oksijeni ya kutosha kabisa. Hii ina maana kwamba kila mtu atahitaji vifaa maalum vya kupumua muda wote, sawa na vile wanavyovaa watu wanaoenda kupiga mbizi baharini. Pia gesi ya oxygen italazimika kutengenezwa au kubebwa kutoka ulimwenguni. Changamoto ya tatu ni chakula. Sayari ya Mars haina mashamba, haina mvua, haina udongo wa kilimo kama ule uliopo Morogoro au kule Kakamega nchini Kenya. Lakini wanasayansi wanafikiria njia za kupanda mimea ndani ya maabara, yaani greenhouses, zitakazotumia taa za umeme, maji yaliyochujwa kutoka kwenye barafu ya Mars na udongo utakaochunguzwa vizuri au kuchukuliwa kutoka duniani. Si hivyo tu, changamoto nyingine ni miale ya jua. Sayari ya Mars haina ulinzi wa asili kama ule wa dunia unaozuia miale ya jua, yaani ozone layer. Kwa hiyo watu watakaoishi Mars watalazimika kujificha kwenye majengo yaliyofunikwa vizuri au hata kuishi chini ya ardhi ili wasidhuriwe na miale ya jua inayoweza kusababisha kansa ya ngozi au matatizo ya viungo. Hata kama tutaweza kuyamudu yote hayo, bado kuna changamoto ya kufika kwenye sayari ya Mars. Kwa sasa, safari ya kwenda Mars inaweza kuchukua miezi 6 mpaka 9, ikitegemea kasi ya rocket na umbali kutoka Mars na dunia kwa wakati huo. Si jambo rahisi kama kuruka na ndege kutoka Dar mpaka Nairobi. Lazima uwe na chakula cha kutosha, maji, hewa ya kupumua na tiba kwa matatizo yote yatakayojitokeza njiani. Licha ya changamoto hizi, haimaanishi kwamba mipango ya kwenda katika sayari hii imekoma. Mashirika kama NASA ya Marekani, ESA ya Ulaya na hata makampuni binafsi kama SpaceX ya Elon Musk wanafanya kila jitihada kuhakikisha binadamu wanaweza kufika na kuishi katika sayari ya Mars. Elon Musk ametangaza mpango wake wa kupeleka watu wa kwanza ndani ya miaka 10 au 20 ijayo. Mpango wa watu hawa ni kutengeneza kwanza kijiji kidogo cha binadamu watakaovumbua njia mpya za kuishi katika sayari hiyo, kulima na hata kuanzisha maisha mapya katika sayari nyingine. Licha hayo, hadi sasa hakuna binadamu ambaye amewahi kwenda sayari ya Mars. Safari za kwenda Mars bado zipo katika hatua ya maandalizi, utafiti pamoja na majaribio, lakini tayari wanaanga wamepeleka vifaa kwa ajili ya kuichunguza Mars. Moja ya vifaa vilivyokwenda Ni Sojourner iliyotumwa mwaka 1997. Hiki kilikuwa kifaa kidogo sana cha kuchunguza mazingira ya Mars kilichotumwa na NASA kupitia mpango wa Mars Pathfinder. Vifaa vingine ni Spirit na Opportunity vilivyotumwa mwaka 2004. Vifaa hivi viliweza kutembea kwa miaka mingi na kukusanya habari nyingi kuhusu udongo na hali ya hewa iliyoko Mars. Si hivyo tu, kuna kifaa kingine kinachoitwa Curiosity Rover kilichotumwa mwaka 2012. Kifaa hiki ni kikubwa, kilitumwa kuangalia kama Mars inaweza kuwa na maisha ya bakteria. Kilichunguza pia milima na mazingira ya zamani. Mwaka 2021, kifaa kilichoitwa Perseverance Rover kilitumwa ili kwenda kutafuta dalili za maisha ya zamani na kukusanya sampuli za udongo kwa ajili ya kuleta duniani ili ufanyiwe utafiti. Mtazamaji wangu, endapo umechoka kuishi duniani, hauna haja ya kufa. Inawezekana kabisa ukasubiri muda kidogo na ukaenda kuishi katika sayari ya Mars. Niandikie maoni yako. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.